السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tutambue kwanza ndugu zangu kuwa hii ni neema, kule kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia kupitisha wakati wetu huu kwenye nyumba yake, basi hiyo ni neema, kwa sababu vikao kama hivi ni vile vikao vilivyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni katika vile vikao alivyotueleza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba kikao kama hiki kina baraka, ni kikao cha watu kusamehewa madhambi, ni kikao cha watu kuteremshiwa amani, utulivu na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata yule ambaye hayuko hapa kwa nia, yani mtu hakukusudia yeye akajipata yupo tu, yeye pia baraka zile zamfikia yeye pia, kule kwamba amekaa kwenye kikao cha kiaina hii. Vikao hivi ndivyo vile vikao wakiondoka waambiwa, haya ondokeni mkiwa mmesamehewa madhambi yenu. Kwa ulimwengu tunaoishi na vishawishi vilivyo kule nje, mabarabarani, majumbani, kwenye social media na kwenye mitandao, ukajipata uko mahali kama hapa, waweza ukamaliza isali moja au moja na nusu wasikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu, basi hiyo pia ni neema ambayo yahitaji juu yake pia tumshukuru Allah Azza wa Jalla. Inwani ya muhadhara wetu wa leo ni muhadhara unaogusa jamii. Nina imani kila mmoja wetu tulio hapa na hata wale wanaotazama online unawahusu kwa njia moja au nyingine. Utakuwa ni muhadhara utakao wafunza au utakao wakumbusha yale yanayoambatana na maisha yetu, na tutazungumzia maisha ya kindoa, lakini jina na anwani ya muhadhara nimeipa jina la Iwataka nini Hawa kutoka kwa Adam. Hawa iwataka nini kutoka kwa Adam, au kwa lugha nyingine kabisa ya nyepesi kwa kila mtu ni kwamba mke iwataka nini kutoka kwa mume. Mada hii ni kutokana na wingi wa mashtaka na matatizo yaliyoenea leo takriban kwenye ndoa nyingi. Basi huku ni kujaribu katika kutafiti na kupanga ili kueleza baadhi ya mambo huenda yakapunguza ule ukali wa ikhtilafu zile na tofauti zilio ndani ya majumba yetu. Mimi naamini matatizo yote hutokana na watu kutofahamu jambo. Pengine watu wakifahamu basi waenda wakaepuka kuyafanya yale ambayo yatakwenda kusababisha. Hakuna anayetaka kuoa au kuolewa kisha iwe ndoa ile itakuwa ni ndoa ya matatizo na ugomvi wa kila siku, vita visioisha, chuki. Na kwa kweli jambo hili ni pana sana, Likizungumziwa kwa marefu na kwa mapana ni semina, lakini sisi huu ni muhadhara wa kipindi hiki tu baina al-maghrib wal-isha, tutaangalia machache, na mimi nimeweka mambo matano katika yale wanayoyataka Hawa kutoka kwa Adam. Na nikisema Hawa yuwataka nini kutoka kwa Adam au mke ataka nini kutoka kwa mumewe, moja kwa moja huu muhadhara zaidi zaidi unawahusu wanaume, lakini ni vizuri sana ikiwa utasikilizwa pia na wanawake ili wapate kufahamu wao haya tunaoyazungumza waume wao wanayo. Ikiwa baadhi ya wanaume hawakupata kusikiliza, wao wake zao wapate kuwakumbusha. Leo tumepata kusikiliza muhadhara hasa unaozungumzia yale tunayoyataka sisi kutoka kwenu. Lakini ikiwa nawalenga kina nani au nawazungumzia kina nani, basi leo nawazungumzia waume kwa ujumla, kina Adamu. Na iko mada ambayo pia nimeiandaa, tutakuja kuizungumza siku nyingine, na hiyo itawahusu zaidi kina mama, kwa sababu nazungumza na Adamu, naye ataka nini kutoka kwa Hawa. Maana wote wawili wahitaji hawa. Hunna libasun lakum wa antum libasun lahun. Kila mmoja ni lazima apate haki yake, na haki yako wewe mwanamume ni wajibu wa mke, na haki ya mwanamke ni wajibu wa mume. Kwa lugha nyingine ni kwamba wanandoa kila mmoja akijilazimisha kutekeleza wajibu wake, kila mmoja ashapata haki zake. Maana tusikia kuna haki za wanawake na haki za wanaume. Haki za wanawake ni wajibu wa wanaume, maana wao wana haki zao. Zile haki zao ni sisi tusimame tutekeleze wajibu wetu. Mwanamume akisimama nyumbani kwake akatekeleza anaowajibika. Awajibika na nini mwanamume nyumbani? Ajibika na kusimamia nyumba yake, kumsimamia mke wake, kumtekelezea haki zake, haki za chakula, nafaka, nyumba, sakan, malezi, labda haki ya kitandani na mengineyo mengi. Mwanamume akitekeleza haya, huwa mke ashapata haki zake, na mwanamke naye akitekeleza wajibu wake, akawa mtiifu kwa mumewe kwenye ile haki ambayo yaitwa haki ya walioshirikiana nayo, naye akatekeleza, kaiangalia nyumba yake, kalea watoto, kafanya yale anatakiwa yote nyumbani, automatically mume naye huwa ashapata haki zake. Haya tuliyoyaandika hapa ni utafiti ambao umefanywa na wasomi, wanawachuoni, wale wanaotafiti mambo ya kijamii, wakaona kuna mambo wanawake karibu wote wameshirikiana kwenye haya. Tukizungumzia wanawake kwa ujumla, kila mwanamke huwa ana mambo yake anayoyataka kutoka kwa mume. Wanawake wote hawako sawa, na kila mmoja huwa ana malengo yake yeye, hata kwenye kuolewa kwao. Wengine wataka mali, wengine wataka tu wajihisi wao si wanawali, yani wameolewa. Wengine wataka vyeo, atamani aolewe na mwanamume mathalan ana mansab, manake ana cheo fulani au ana madaraka fulani, basi ahisi tu kwamba yeye ameolewa na mwanamume. Wengine malengo yao ni hayo. Hata tukaeleza hatutaweza pia kujua malengo ya wengine, lakini kitu ambacho nimeandika leo hapa ni yale mambo wanawake wote wameafikiana kuwa haya wayataka. Haya niliyoandika hapa leo ni wanawake wote wayahitaji haya kutoka kwa waume zao. Ikiwa mambo haya matano tutaweza kuyafahamu vizuri, Kisha tuweze kuyaleta kivitendo ndani ya majumba yetu au kuyatabikisha, bila shaka tutafanya nyumba zetu ziwe ni nyumba za amani na upendo na rahma na maelewano. Na ndipo pale alipopataka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sikizeni vizuri wale vijana ambao labda hamjaoa na wale wenye wake majumbani. Ndipo nikasema pale mwanzo, hii unwani ya leo na mada hii kila mmoja wetu anaihitaji, toka mzungumzaji mpaka wasikilizaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yasema wa min ayatihi, na hapa ndipo mahali ambapo humpa mwanadamu kufikiria na kustajabu, yani kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka hizi alama zake na akazizungumza kwenye Qur'ani kama kuwathibitishia wale wanaomkanusha Mungu kuwa Mungu yupo. Allah Subhanahu wa Ta'ala kataja alama nyingi, kataja mbingu, kataja ardhi, kataja majabali, kataja mito, kataja mvua, kataja usiku, kataja mchana. Yote haya akayazungumza kwenye Qur'ani, na yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwathibitishia wale makafiri wanaokanusha amri zake Allah Azza wa Jalla kwamba yeye yupo na ni mmoja na yeye peke yake ndiye anastahili kuabudiwa. Kati ya hao wengine mnaoabudu yupo anayeweza kufanya haya anayoyafanya Mwenyezi Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jumla ya zile alama zake, kumbe na hili la kuumbiwa sisi wanawake ili tuweze kuishi na utulivu kwao au kwenye hiyo nyumba ya ndoa, pia Mungu amehesabu ni katika alama zake. Wa min ayatihi, mujue Mwenyezi Mungu asema wa min, na ni miongoni mwa alama zake Allah na aya zake Subhanahu wa Ta'ala, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kule kuwaumbieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu wanawake, kwamba hawa wanawake hawakutoka kwenye jinsia nyingine, wametokana na nyinyi tu. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha. Pengine wangekuwa wanawake ni kutoka kwenye jinsia nyingine, kusingepatikana utulivu. Hatuwezi kuishi na majini sisi. Lakini hikma yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, alipomuona Adam peke yake, alipoumbwa peke yake, iwa aenda huku akaenda huku, amerengwa, sema hivyo sio? Yani yuko peke yake, maanake hana wa kuzungumza naye, hana wa kumliwaza, hana. Mwenyezi Mungu alimtoa Hawa kwenye ubavu wake, hakuletwa kutoka kwingine, ili wapate kueana, wapate kuoana, wapate kuelewana, yani wawe ni watu wa sampuli moja yani. Fanisau shaqaiqu rijal, si watu wa kutoka jinsia nyingine. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ijapo saa nyingine wanaume kutokana na mambo wanayofanya dada zetu, na kwa kuwa labda hakuna maelewano, hupandwa mpaka mwisho akamwambia, mwanzo wewe si mwanadamu kamwe, mwanamke wewe, wewe ni shetani safriti, lakini ni mwanadamu. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili mpate kule kutulia. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia zile nguzo za kupatikaniwa ule utulivu, akataja vitu viwili, wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, love na rahma, vitu viwili vyenye kushikilia yale mashikamano yale, ile mithaqan ghalidha iliyotajwa kwenye Qur'ani, yale mambo yenye kushikilia haya mawili Mwenyezi Mungu akataja mawaddatan wa rahma. Kisha mwisho tena akarejelea Mwenyezi Mungu akasema inna fi dhalik la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwenye haya ukija ukitazama vizuri kwa macho ya ndani kabisa utakuja kuona kweli hapa kuna alama ya Mwenyezi Mungu kwa watu wenye kufikiria.
Yani wewe uende ukaoe mwanamke, tuache wale labda wanaooa ndugu, labda family, watu wa karibu, lakini umekwenda kuoa mwanamke wa kutoka kabila nyingine kabisa au taifa lingine, yani hamuna alaka yote kidamu nyinyi, wala kiujirani wala kiinchi wala chochote. Lakini tazama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa ni katika alama za Mwenyezi Mungu, mtu yule akawa ni mwenzako na mshirika wako katika kila jambo lako. Ikawa sasa furaha yako ni furaha yake, huzuni yako ni huzuni yako, pato lako ni lake, pato lake ni lako, mwili wako ni wake, mwili wake ni wako, yani muko pamoja. Akiumia huyu, huyu apata tabu, akiwa mgonjwa huyu, huyu mwingine hana raha, na hakuna chochote pale. Bas ni ile mithaqi iliyoko, kabiltu, we naam, nimekubali, na mwanamke na mimi nimeridhia, ukatoa mahari, basi vigelegele, akawa yani sasa ile ikaleta alaka. Inna fi dhalika la ayat. Lakini hii kwamba inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, moja kwa moja hapa lazima tukubaliane kwamba ili iwe ni alama ya Mwenyezi Mungu, basi ni ile ile Mungu aliyozungumza, litaskunu ilaiha, kupatikana ile sakina, kupatikane saada, washikane kwa mapenzi na rahma. Lakini hatuwezi kuwaona watu wawili waliooana hakukuwemo ndani baina yao uweano wala kuoana wala kushikana wala kuelewana, ikawa kinyume chake ni vita na ugomvi na watu kuteta kila siku na matusi yasiyoisha na kupigana, kisha tukasema kwamba hiyo ni alama ya Mwenyezi Mungu. Kweli ndoa ya kisampuli hiyo yaweza kuwa ni alama ya Allah, ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Bila shaka ili iwe ni alama ya Mwenyezi Mungu lazima iwe ile ndoa imeendana na vile Mwenyezi Mungu alivyozungumza, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, ili watu wapate ule utulivu. Tutakaoyazungumza ni yale ambayo wanawake wote wameafikiana, wote kwenye haya wanayahitaji kutoka kwa waume zao. Hapa ndio mahali tunahitajika kutega masikio yetu vizuri na kusikiliza. Ni matano tu, na kila mmoja wetu wakati mimi nazungumza, basi na yeye ajifanyie hisabu kabisa hapa kwamba alhamdulillah, hili nalo mimi, upate kujipima. Jambo la kwanza ni umfanye yule mwanamke ajihisi kuwa yeye ni mke au ni mwanamke. Mwanadamu huwa ana kuamiliana na kila aina ya watu kwenye maisha yake. Ukienda kazini kwako kuna watu wewe waamiliana nao. Ukienda msikitini kuna rafiki yako waamiliana naye. Kama ni mwanafunzi uko chuoni, sawa iwe ni university ni wapi, huwa kuna mtu kule waamiliana naye. Na ukienda nyumbani naye huwa kuna mke vile vile waamiliana naye. Je, muamala wako kwenye kuamiliana kwako na rafiki yako kazini, na mwanafunzi mwenzako jamia, na ndugu yako unayoonana msikitini, na mke wako nyumbani, je, ni muamala ule ule au nyumbani huwa una tofauti? Nyumbani yatakiwa yule mwanamke ahisi kuwa wewe waamiliana naye kama yeye ni mwanamke. Ukishindwa kutofautisha hapo, ukawa utaamiliana naye tofauti, edha wamuona na yeye na ule rafiki yako kazini ni sawa tu, au labda hata dada yako nyumbani na yeye ni sawa, hapo utakuwa umepotea maboya. Mwanamke ataka sana aamiliwe kwa upole, kwa huruma, kwa sikitiko, yani maumbile yake. Yeye atamani mume wake aamiliane na yeye hivyo, ahisi ana mahali pa kutegemea, pa kumaliza kile kilio chake, kwa sababu yeye ni mwanamke. Nyinyi ni watu wawili, ni wanadamu nyote, lakini mumeumbwa na tabia tofauti, mumeumbwa na hisia tofauti. Sasa hili ni jambo la kwanza. Tujiulize tu, wake zetu majumbani wahisi hivyo?
Kwamba wao ni wanawake, tuamiliana nao kama wanawake. Rifqan bilqawarir, taratibuni jamani. Na hawa Mungu Mtume amewaita chupa, ni vitu haraka kuvunjika. Chochote ambacho ni very sensitive huwa yatakiwa uamiliane nacho kwa sampuli yake. Ndio utaona hata katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam awapigia mfano wanawake kuwa wameumbwa na ubavu uliopinda. Yani katika tabia za wanawake ni lazima uwe wewe ni mwangalifu sana kwenye kuamiliana na wao. Bimaana ukijaribu kutumia nguvu ikawa sio njia ile ya upole, ya kurai, ya utaratibu, wewe ukataka kutumia kama vile unavyoamiliana na rafiki yako kule, ngumi ngumi, makonde makazini kule, ukawa ndio muamala wako nyumbani, mawili yatatokea kati ya moja, utamvunja tu. Manake ubavu uliopinda ukitaka kuunyosha kwa nguvu utafanya nini? Utauvunja. Na kama huunyoshi na utabaki umepinda. Sasa la kufanya taratibu, msairi. Waswahili wasema Kiswahili sanifu, msairi manake nenda naye kwa hali alivyo. Nitawapigia mfano mmoja ili mpate kunielewa. Mwanamke maumbile yake yuko romantic sana, atifi, ama ni mtu mwenye emotion nyingi. Jambo dogo linaweza likamliza. Jambo dogo likitokea, hata kueleza shida yake, pengine ameumizwa na dada yako au na mama yako, au labda katika kueleza kwake pengine utamuona mwepesi sana yueleza kiemotion na machozi labda mtoka na yualia. Sasa nataka muelewe mume atakiwa afanyeje hapa. Ndio sasa muelewe maana ya kuwa mwanamke ataka aishi na mume ambaye yuwajua kwamba yeye ni mwanamke. Hapa inavyotakiwa ni umbembeleze kama vile tabia yake ilivyo. Wewe kama ni mwanajeshi, ule wanajeshi usiulete pale nyumbani. Wewe kama ni manager kule kazini, umezoea fanya usifanye nini, zile tabia zako za umeneja kule kazini usizilete pale nyumbani. Wewe kama ni imamu msikitini na ni mkali, stau nini khutba mimbar kama kina fulani mkali, ukifika nyumbani ule ukali usiupeleke kule nyumbani. Sio kama mtuelewana jamani hapa. Pale pahitajika muamala wa kisampuli nyingine, kama vile mtoto mdogo, kae naye umfute machozi, hanuni, habibati, una nini, kipi kinachokuliza? Sasa angalia, mwanamume akishindwa kuamiliana na mwanamke kinyume cha haya walia nini? Jambo gani la kuliza? Sikia bwana, mambo haya bwana mimi siwezi bwana, ulialia ovyo ovyo bwana, hanani angufu. Wewe kile kinachomliza yeye kwako wewe mwanamume kweli shay, yani kitu cha kawaida, sio? Lakini kwake yeye si hivyo. Sasa tufanyeje? Nenda kulingana na yeye alivyo. Wewe pia lile jambo lifanye, muelewe kwamba hili ndilo jambo lake. Huu ni mfano mmoja nimetoa. Mmeelewa? Mmenielewa hapo kidogo? Mtu kama hakuelewa nyosha mkono nimueleze tena. Ngoja nitoe na mfano wa pili, pengine mtaelewa. Mwanamke, wivu ni jambo la kawaida, sawa wala sio? Ama jamani, hili hamlikubali? Kwa mwanamke wivu ni kitu cha kawaida. Hakuna mwanamke hana wivu, awe mwema awe nini. Wewe ukisikia mtu asema mimi mke wangu alhamdulillah, mashallah mashallah, aenda kuniposea mwenyewe mke mimi, na hana wivu kabisa na nini. Mawili, aidha yule mwanamke hayuko sawa kiakili, hayuko sawa, hayuko normal, hayuko mwanamke normal, kwa sababu wivu walifanya wanawake wema waliotangulia, wake wa manabii kina na Aisha walivunja paka vyombo kwa wivu. Bi Hafsa yaleta chakula pale, mpa kijakazi chakula mpelekee siku ya Aisha, piga chombo kile kikavundika ndara ndara chini kianguka, mpaka Mtume sallam akainama kuokota kile chombo, huku asema gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu. Wewe uniambie kwamba mke wangu je, ho mke wako hana akili nzuri.
Hakuna, hakuna, usiambiwe, hakuna kabisa. Sasa shida iko hapa, baadhi ya wanaume akishakuchukua decision au karara ataka kuoa yeye, mathalan ende amwambie, sikiliza bwana, kwambie bwana, mimi alhamdulillah Mungu amenipa uwezo na kuweka vizuri wewe, nishapata mwenzako mimi, kesho nitakufanya harusi jioni na nini. Wewe wataka yule mke afanyeje? Wataka afanyeje wewe? Kwa sababu atahuzunika. Kuna wale ambao hata wivu kwa wanawake utafautiana. Kuna wale wivu wao ni mkali, pengine hayo maneno hujayamaliza wewe, chupa ya Coca-Cola iko kwenye kichwa chako, hujamaliza hayo maneno na hajali lolote litakalotokea, bali mwanamke aweza kuua kwa wivu. Kuna wengine pengine atakupiga makelele akutoka, usiambie habari hizo. Kuna mwingine hafanyi lolote, lakini atahuzunika, atakuwa yualia tu. Sasa sisi lazima tuelewe hilo. Kama umeweza kuwa jasiri ya kuweza kumwambia wewe jambo kama hilo, hukutaka hata mukaddimat. Manake saa nyingine mtu atakaanze na mukaddimat, utangulizi ule, kila siku mgusie gusie taratibu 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 taratibu, mke wangu hivi na nini, umfurahishe, utembe, fanyeni werevu. Wewe umekwenda paruanja tu, ukiingia kesho mimi nina harusi saa 10 naoa bana, ukitaka wewe baki, hutaki nenda zako, hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwanamke naye akifanya ule ubinadamu wake na alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu akakasirika, hubadilika ukawa wewe mkali. Hadi ni gani ulionayo wewe? Taka wanawake wenye dini, nendeni kule tablighi mkaone wanawake wale wanani, mashallah, waenda kuwatafutia nyinyi dini gani bwana? Mwenyezi Mungu atakupinga sheria ya Allah nyinyi. Msifanye mambo hayo, msifanye mambo hayo. Lazima muelewe kwamba huyu ana wivu, na lazima wewe ushuke chini, na lazima umbembeleze, na lazima utaradhilie, umrai, ufanye. Ndivyo mwanamke alivyoumbwa. Ukitaka wewe yule mwanamke asifanye wivu, wataka kumtoa kwenye yale maumbile aliyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni nukta ya kwanza. Sasa mwanamke apenda kupata mwanamume ambaye atamfahamu yeye kuwa ni mwanamke, aamiliane na yeye kwa uzuri. Nimewaambia ndugu zangu kwamba namna utakavyokuwa huko nje kokote kule, katika nyanja yoyote ya kimaisha au katika section yoyote ambayo wewe upo, pengine uko mahali watakana uwe mkali, pengine uko mahali wewe ni mudiri, ni headmaster, lakini ukifika nyumbani lazima ujue kwamba yule aliye nyumbani jinsi ya kuamiliana naye ni tofauti kabisa na unavyoamiliana na watu wengine. Kwa hiyo ukifika nyumbani, ile nguo yako ya wanajeshi, ile nguo yako ya uimamu, ile nguo yako ya umeneja, vua, vaa nguo ya bwana, ya mume, mtu romantic, rahim ndani ya nyumba yake. Sisi daima husema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa na kielelezo chema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kisha maal asaf hatukupata kuelezwa, hatujifunzi sisi kwa mtume wetu Muhammad kama mume. Sisi tumsoma mtume imamu wa msikiti, mtume jeshini, mtume katika swala, mtume katika ibada tahajjud, mtume, lakini hatumsomi mtume nyumbani kwa wake zake. Lakini ukamsoma utapata kweli mtume alijua namna ya kuamiliana na wanawake jinsi walivyoumbwa, na hutopata stori nzuri yenye mapenzi ya kweli kama unapoelezwa jinsi gani mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kuwafahamu wanawake na jinsi gani alivyoweza kuamiliana na wao. Kisa hiki kimoja peke yake tu ya kuwa kaingia kijakazi kutoka kwa mke mwingine siku ya Nana Aisha akileta chakula, na Nana Aisha namna alivyo react kile chakula kukipiga sinia na ikavunjika. Sasa wewe jiweke mahali pako tu, mke wako mdogo ameleta chakula kizuri, yule mkeo akavunja ile, hakuna cha carpet hapo, kama ni podini vipande vimerukia huko, vingine labda vimekuingia wewe kwenye kanzu ama nini. Hebu wewe fikiria, wewe utakuwaje? Huyo mwanamke atakuwa na salama kweli? Ibilisi mkubwa. Hata chakula ukiheshimu bana, chakula hii riziki ya Allah hii, wewe itakuwa mambo. Lakini angalieni mtume alipofanya, alifanya nini zaidi ya kuwa mtume sallallahu alaihi wasallam aliinama Akawa yuokota vipande vya kile chombo kilovunjika akikusanya mahali pamoja, huku atabasamu akisema gharat ummukum, mama yenu amefanya wivu. Bas, hakuongeza kitu. Sasa Mtume alikuwa hivyo akiamiliana nao kwa njia hiyo, alikuwa romantic ndani ya nyumba yake. Visa ni vingi tukieleza. Kwa mfano ikiwa mwanamke ni tabia yake apenda, manake mtu atifi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kwenye kukaa kwake nyumbani, saa nyingine hajakosa mahali pa kuegemea, lakini akimwambia Nana Aisha, songa karibu na mimi nije nikulalie mapajani. Nyinyi mjaribu kufanya hivyo kwa wake zenu? Yaani muite tu mama fulani, njoo njoo bwana, njoo kaa hapa. Pengine angalia habari yako pale papo, uweke kichwa chako pale, kama ni kifuani kwa mkeo, kama kwenye paja lake vile, muangalia TV. Na sikwambii ukajaribu utastaajabu. Mimi yote tunayozungumza huyazungumza ili mkayafanye, lakini haya ikiwa hukumfundisha mkeo toka mwanzo mwanzo, nenda mpelekee hii CD, kama ni muhadhara, kama nini, asikie, kisha ujaribu kidogo kidogo. Usitoke leo ukaenda tu ukafanya maajabu. Weza kuona maajabu maisha yako hujayaona. Manake atastaajabu. Leo umekwenda kuambiwa nini huko msikitini wewe? Vishindo ukiingia mahalima, njoo kaa kulalia na angalia TV. Haya yatakiwa pia yaje kwa tadarruj ya taratibu. Wewe sikiliza leo, mwache naye sikilize, kisha anzeni taratibu taratibu. Haya ni makubwa, anzeni madogo madogo tu. Nani kati yetu akiingia nyumbani humbusu mke wake? Semeni ukweli. Yaani wewe ukiingia nyumbani, kitu cha kwanza wewe umbusu mke wako. Sikwambii kwenye mashavu wala uso, mkono. Nani akiingia nyumbani huchukua ule mkono mke wake kwa kuubusu? Ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ajua mwanamke ni mtu aina gani. Je, nikiwaambia kwenda chooni kuoga, Mtume na Aisha waoga chooni pamoja, si atakuwa ni maajabu zaidi haya? Waoga chooni pamoja. Mara tu Mtume sallam yuko na wanajeshi kule nini, jamaa, hey, jamaa, hey, songeni songeni songeni. Jamaa waenda bakiana na Aisha, ambia haya tushindane kukimbia. Pengine wewe una haya leo kwa sababu ni mtu mashallah na ndevu zako na ni mtu wa dini, taonekanaje mimi leo na mke wangu atatutembea barabarani na ndevu zangu bwana? Mke wako kushika mkono, hata mambo aibu barabarani, shika mkono bwana. Lakini Mtume sallam alikuwa na dini kukuliko wewe. Heshima yake kwa Mungu ni kubwa kuliko wewe, ni mcha Mungu. Lakini akiyafanya haya, mwambie mke wangu haya tushindane kukimbia na sisi. Na nyinyi nendeni kwenye bichi, ziko bichi nyingi hakuna watu. Mwanzo mkwenda alfajiri hakuna mtu. Tuacheni mambo ya kwenda alfajiri bichi. Wewe hutoka na mkeo ukatembea naye tu, ukatembea tu ashaba na tupo hii chakula tulichokula kidogo tupige raundi. Ndio pale hutokea maajabu yale niliyoyasema. Kuna siku moja nilitoa muhadhara nikataja haya maajabu ya yule aliyekwenda kusikiliza muhadhara. Kuna muhadhara ulitolewa na Sheikh Ibrahim Ad-Duwaish akizungumza CD maarufu, ilipendwa sana hiyo na watu wengi wakaisikiliza. Toka hakuna ma CD, ni kaseti zile, ikiitwa Bahrul Hub, bahari ya mapenzi. Basi akataja kisa pale, akasema kuna bwana alisikiliza muhadhara. Katika ule muhadhara kukatolewa kisa cha mtu aliyempenda mke wake na alikuwa na maisha mazuri na alikuwa akijua kuamiliana na mke wake. Mara nyingine alikuwa akitoka naye kwenye usiku wa mwezi kwenye kutembea kwao, akamwambia mke wake, waona mwezi namna ulivyo mzuri? Amwambia naona mume wangu. Amwambia basi wallahi umeumbwa kuliko mwezi na kuona wewe ni mzuri kuliko mwezi. Mwanamke furahi, ha? Iwacheka, mwanamke apenda kusifiwa. Jamani, aliposikia huo muhadhara ndio hana naoambia. Hakutaka kusema mwanzo ngoja ni huu muhadhara nimueleze mke wangu taratibu. Yeye akifika nyumbani tunako bahati ilikuwa siku ya mwezi kweli, akamwambia mke wangu leo nataka tukishamaliza kula tutoke kidogo. Nikamwambia he wallah, twenda wapi? Akamwambia tutoke utaona. Sasa walipotoka bwana, kufika kwenye mwezi akamwambia mke wangu, wauona huu mwezi? Akamwambia kwani mimi mtongo?
Sasa niambieni nyinyi, wewe umetoka na furaha yote na mke wako, wataka kumuonyesha mapenzi na kumsifu. Ukianza tu kumwambia mke wangu, wauonaje huu mwezi? Akwambia kwani mimi mtongo nauona? Hebu niambie utaanzaje wewe kumsifu? Haya ndio mambo yale ya mtu kusikia kitu akitoka najua wazi kwamba nyumbani haya siyafanyi mimi. Taratibuni. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kielelezo chetu hata ndani ya majumba yetu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo jambo la kwanza, mwanamke yuwataka nini kwa Adam au kwa mume wake? Ataka mume wake atambue kwamba yeye ni mwanamke na amiliane naye kama vile alivyo yeye mwanamke alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwanamke ataka hilo kutoka kwa mume, umwelewe kwamba yeye ni mwanamke na anahitaji kuamiliwa kama vile alivyoumbwa na Mungu, kwa upole, kwa utaratibu, kwa huruma. Jambo la pili, al-aman. Mwanamke ataka kuhisi ana amani kwenye ndoa yake. Kinyume na amani ni kuwa na nini? Kinyume na amani ni nini? Ha? Hofu, sio? Kinyume na amani ni hofu. Mwanamke ataka kuhisi awe yeye yuwaishi katika himaya, na tabia hii kwa mwanamke si baada ya kuolewa. Akiwa mdogo nyumbani binti, basi himaya yake yuaipata kwa baba yake. Kina baba wakishindwa kujua mtoto wa kike yuwalelewa vipi, ikawa ile amani haipati kwa baba yake mzazi, hahisi kama ana amani, yuishi na hofu. Mwanamke huyu hana salama. Kwa haraka sana anaweza kutafuta atakayempa amani, na ndio utaona baadhi ya wanawake hutoka kabla ya siku zao wakaenda kufuata wanaume nje. Wengi pengine hawajui sababu ni nini, lakini kuna kitu alikikosa kwa baba yake, alikuwa anataka himaya. Kwa hivyo mke ataka nini kwa mume? Ataka ahisi waishi kwenye amani, na haifai na halipatikani ile ila kwa mwanamume, kwa sababu mwanamke siku zote humuona mume ndiye masdar ya nguvu, ya kuwa, ndiye power, ndio power yake, ndio nguvu zake. Sasa kama wewe hizo nguvu zako hazimuhami yeye, zikamfanya aishi kwenye amani, azipate wapi? Kwa lugha nyingine, kule kwamba wewe una nguvu, usitumie manguvu yako na maumbile yako kwa kumfanya yeye awe na hofu. Sikumuelewa hapa. Kuna kwa wewe mwanamume una nguvu, lakini nguvu zako na tija yake ni mkeo kukuogopa. Kuna wanaume wengine hutumia zile nguvu zao mke amuogope. Haitakiwi hivyo. Tumia nguvu zako zile ulizopewa na Mungu, mke ahisi yuko kwenye nimehifadhika hapa, nina nguzo ya kisawasawa, haogopi, ninaye anayenihami, ninaye anayenilinda. Kwa hivyo nguvu zako iwe ni masdari ya amani kwa mwanamke, wala isiwe ni masdari ya hofu kwa mwanamke. Naeleweka? Lakini manake yote mawili yawezekana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ar-rijal qawwamuna 'ala an-nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Mala asaf, baadhi ya wanaume sisi kwa kutofahamu kwetu twaielewa hii aya vibaya. Hii aya yatupa sisi majukumu, si sharafu, ni majukumu. Sisi tuwasimamie wanawake, wanawake wawe katika amani, wanawake wawe katika himaya, uangalifu. Bila shaka tuwageuze wakuwe kama malikia wao, sisi ndo tunaotumikia wao, maana ile kiwama na majukumu tumepewa sisi. Sasa sisi baadhi yetu hubadilisha, tukaona kwamba hii arrijal qawwamuna ala nisa, sisi huitafsiri kivyengine.
Wanaume ndio wenye miguvu wa kuwatesa wanawake. Basi yeye kwa aya hiyo moja tu, wewe usiniletee mchezo bwana, arrijal qawwamun ala nisa, ngumi, makonde, manini, arrijal qawwamun, maskini hawaelewi. Yeye huitoa ile arrijal, tena huitoa kwa sauti, arrijal qawwamun. Rajul wa kikweli kweli ni yule atakayeweza kumfanya yule mwanamke ahisi yuko kwenye amani, amelindwa. Wewe nguvu zako zidhihirishe pale unapoona heshima ya mke wako yavunjwa. Nguvu zako zitumie kwenye kumfanya yule mwanamke ahisi yuaishi kwenye amani. Yani usifanye wasiwasi, mke wangu, mimi niko nafsi li nafsi kalfida ya zaujati habibati, ishi murtaha wewe, taka nini nikufanyie mimi? Wewe ndio furaha yangu, wewe ndiye mama ya watoto wangu, wewe ishi hapo, usijali, hakuna lolote la kukupata. Hata akiwa na hofu, wewe ndio ukamtuliza, usiogope. Waogopa nini na mimi niko? Omba Mungu nisife. Wewe sio kuogopa, madamu mimi niko hai, hakuna chochote. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Sasa lakini sisi zile power zetu za kuwatishia wao, la kwanza, la pili, wewe utakwenda kwenu ha? Kwanza kuna baadhi ya wanaume kama silaha hii, mwajua hii mwawatoa mapenzi wale wanawake. Saa zote la kwanza, la pili, utakwenda kwenu, yani kama ufanya kama ni kitishio, hana raha. Saa zote yeye kutishiwa talaka tu. Sasa ya kwanza, mara ya pili, mara... Unajua mtu ukimtishia sana kisha mwisho huzoea vile vitisho na hufikwa mwisho akaona hata niate mara moja, na raha gani mimi hapa, takwenda kwetu. Ah, sema hivyo nitakuacha. Tatu sio moja. Hapo huwa ushammaliza. Unajua mwanamke ikifikia kukuambia hivyo, khalas, hakuna cha mahaba wala nini, kisha utarudi wewe mwenyewe. Maana sisi baadhi ya wanaume mmejoma, ukiona ukweli umedhihiri utamuona lalia kama basi mke wangu, unajua mimi nilikuwa ni shetani tu na nini. Na wakati na mwanamke shekhe, ingawa kweli akipenda hajui kudanganya, hupenda kikweli, lakini akichoka basi amechoka. Akikutema hakuchukui tena, utapata tabu. Mwisho waweza malizika ukawa kama Qais aliyekufa kwa mahaba ya Leila. Chunga mwanamke achezewe shekhe, usio mepesi sana kwa kuwa talaka unayo wewe. Saa zote nikumtishia tu nitakuacha. Hao ni sahali, hao nitakuacha ni sahali. Kuna wale ambao wao huwa ni mkono tu, yeye la konde, ngumi, makovu tu, mwanamke hana raha. Hata sijui wallahi, mimi hata hustaajabu, lakini ndio mambo ya Mungu duniani, watu wameumbwa tofauti tofauti. Yani mpaka waweza kujiuliza wewe ni waanzaje anzaje wewe kumpiga mke wako? Wallahi naweza akampiga shaka akamtoa machozi na akamfurisha, na usiku kwa upumbavu wake akawa enda kumrai yomtaka. Ha? Waanzaje? Hata siku moja basi upitishe zile hasira zikatulia na karudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hivyo mwanamke huwa yuomuona mwanamume ndio masdarul quwwa, anachokihitaji huyu Hawa kwa Adamu ni ahisi kwamba yeye yuaishi katika amani na ulinzi na himaya, wala hakuna lolote la kumpata. Likikosekana hilo, basi ushayageuza maisha yake huyu mwanamke kuwa ni jahannam. Wallahi, likikosekana hilo, ikawa zile nguvu zako badala kuwa ndio ngao yake zikawa sasa ni adhabu kwake, ushamfanya huyu mwanamke maisha yake aishi katika jahannam. Hana utulivu, hana furaha kwenye maisha yake yote, ataishi na hofu. Sasa ikiwa mwanamke aliye naye nyumbani daima ni mume wake na ndiye anayemwogopa, hebu niambie, subhanallah, watu watakiwa wawe na hofu wakiwa nje, sio? Pengine nisije nikapatwa na jambo, lakini akiingia nyumbani kwake ahisi alhamdulillah, nimefika nyumbani, hapa kwangu ni amani, nina mume mzuri, mume wangu mashallah atanihami. Lakini kuna wanawake kwenye ile nyumba yeye ndio ana hofu.
Maisha yake yote yuishi katika adhabu, kwa sababu yule aliye naye nyumbani pale ndiye adui yake. Hana jicho la rahma, hana mahaba, jitu moja manake la adhabu adhabu tu, kumpindia macho na kumshtua na kumtishia na saa zote, hana raha. Wanaume ambao wakisafiri wake zao ndio hupumua, na pengine huwezi kujua, pengine kwenye sala kwa hiomba asirudi tena. Ukaona wanawake wengine wakifiwa, waweza kumuona mwanamke yuwalia, wafikiri yuwalia ni majonzi, yuwalia kwa sababu akiwa hatolia itakuwa ni maajabu, sio? Ubidi ajikamue tu. Pengine alie kwa sababu ya mazoea ya kupigwa, pengine, lakini huwezi kujua ndani, pengine asema alhamdulillah, wallahi kama nkufa afe mara pili pia huko ushapumzika. Mungu asitujalie jamani. Kwa hivyo jambo la tatu, sikizeni jamani, jambo la tatu. Haya ni mambo nimesema, haya matano ni yale ambayo wanawake wote kwa pamoja wayahitaji kutoka kwa waume zao. La tatu, istami' ilaiha, msikilize, umfahamu vizuri. Daima mwanamke huyu wapenda kueleza hisia zake na kutoa mashakili yake, na ikiwa wewe ndio wa karibu, basi yatakiwa pale anapokueleza acha mambo yote shekhe, umsikilize kwa makini na huku wamtazama. La sivyo, kwa maumbile alivyoumba huyu mwanamke, wallahi atakwenda kutafuta mtu anayemsikiliza akamweleze. Usikubali mke wako hisia zake na mashakili yake kwenda kuelezea watu wengine. Baadhi ya wanaume hulaumu wake zao, la kwanza la pili mama yake, la kwanza la pili shangazi yake, wewe mambo yetu sisi tuyamalize wenyewe bwana. Ndiyo unavyozungumza wewe ni vizuri sana, lakini yuko wapi huyo wa kuelezwa? Wewe wamdharau, wampuuza, yeye wa kueleza. Sasa wewe wavaa shati lako, funga vifungo vyako, yeye maskini aanza kueleza, unajua mume wangu sasa, hujamaliza nitakutoka bwana, hammalizi maneno mengi tu bwana, hebu maliza bwana, tutakuzungumza baadaye, pigie simu. Yani mwanamke hapendi kabisa mambo hayo, na wao wanasikiliza sasa hivi. Haya ninayozungumza ni ukweli, na nyinyi mkifika majumbani ulizeni haya maneno tumeambiwa ni kweli, nyinyi mko hivyo? Ndivyo walivyoumbwa na Mungu. Mwanamke hupenda kusikilizwa. Msikilize, nyamaza kimya, mwache aboboko, azungumze, atoe. Mwanamke si mtu wa kupenda kuweka mambo yake. Anapoyaeka ni kuwa amekosa wa kumwambia, na hatobaki, lazima aende akayatoe. Sasa pale sasa bahati yako wewe kama atakwenda kwa jamaa zake, aweza kaenda akayatoa kwa mwingine, na ikawa yule mwingine naye pengine yuotea hiyo nafasi aisubiri. Sasa wewe nawe kama mume wako kwa hivyo sasa kupa kukaa naye nini, si mwambie yako ate tu bwana, ya nini ukaa na mwanaume sampuli hiyo bwana wewe? Aweza na yule naye akatoka advantage kwamba hasikii bwana, akaketi kwa uzuri amsikilize, ehe, akawa yumsikiliza. Basi kabla mke wako hajafikia huko, Sheikh, mpe nafasi ya sikio lako, hata ikiwa yale anayokueleza wewe kwa vipimo vyako kama mwanamume waona ni ya upuzi. Mathalan, yale anayokueleza ikiwa wewe kwa vipimo vyako ni mtu mkubwa sana, mtu mufakir, ni mtu una makazi yako, wanaambia nini wewe? Na yale yake yale unayoona ni ya upuzi, yale yale wewe msikilize, yako wewe si yake, yale yale yake msikilize, umpe sikio lako, utamuona namna gani atakavyokuwa karibu na wewe. Yani kwa ufupi, mwanamke ataka attention, umpe ihtimamu. Akikosa hiyo, sio kuwa atatulia, atakwenda kutafuta atakayempa hilo, na umekasirika. Kwa kweli sisi hatuwapi wake zetu nafasi zao. Kwa hiyo angalia, ikiwa yake yeye wewe huna nafasi ya kusikiliza, utamshirikisha kwenye yako wewe? Yake yeye mwenyewe kibinafsi wewe huna time ya kumsikiliza. Na ilikuwa sawa ni umsikilize yako na hata yake na hata yako mengine umweleze pia, usikilize rai yake. Labda katika masala yatakayokuja mwisho Tutakuja kuyafafanua zaidi hilo, lakini usichoke. Wengine wasema lakini mke wangu mimi maneno yake ni mengi. Mwache azungumze yote, amalize kwako hayo mengi, yasibakie. Ikiwa wewe huna time ya kusikiliza, wako watakao kuwa na time ya kumsikiliza hao yake ya upuzi na mengi, kisha utakuja kulia wewe. Kisha sisi, kuna mtu kuishi na mtu miaka asimzoe hivi. Wewe utakaa na mkeo miaka 5, 6, 10, 20, usiweze kumzoea ukamjua tabia zake. Mfano, umemuona mke wako apenda kuzungumza mambo mingi, yani mazungumzo yake mengi, inaweza kuwa ndiyo kasoro yake, sababu sisi tunapooana waume na wake hatuoani ni malaika. Hakuna mume atampata mke asiyekuwa na ila ama na kasoro, wala hata wewe mwanamume pia una yako. Ndio hao wanawachuoni wa zamani walipoulizwa msingi wa kwanza wa kuijenga nyumba ya ndoa ni nini, akasema ni wajuane. Watu wakaona kujuana ni kujuana sura, watu ni kujuana tabia, wakasomana. Mimi nitawaambia hivi, kila mtu mwenye mke zaidi ya miaka 5 hapa, ikiwa nabrata sauti, sampuli ya sauti ya mkeo baada ya miaka 5 hujaweza kuitafsiri kwamba huyu mke ana furaha ama ana hasira ama ana huzuni, wewe umefeli, hujamjua mke wako. Chukua kutoka kwangu hili na ulijaribu itakiwavyo kwenye kujuana mke na mume. Yatakiwa wewe ukiingia nyumbani ukimuona mkeo ulioishi naye zaidi ya miaka 5, ukimuona sura uweze kujua kuwa huyu siye yule. Kama wewe hujafikia hapo, hujamjua mke wako. Hii nawapa ni alama kama utakujijua wewe umefaulu. Kiingia nyumbani baada ya miaka 5 umeishi na mkeo, ukimuona sura zake ukajua tu hizi sura mimi zanipa ishara hapa kuna jambo. Aidha hizi sura ni za furaha. Ehe, mke wangu Bashir, kuna nini leo? Ah, ni hata furaha. Au he. Wakati mwingine yatakiwa iwe hivyo, uwe ujue. Kwa sababu gani? Unajua wakati mwingine waweza ukamuona hivyo shekhe na kigungo amekishikilia kigungo hapo kama nkijiti nchuma. Sasa kama ni mume humjui wewe, hujaweza kumfahamu, utakuwa umeingia mara umekula, kumbe yeye amepata habari za kuwa ni urongo kwa wewe umeoa. Lakini nataka uwe sharp, yani ukiingia ukimuona tu maneno yako leo, bismillah, kunani leo? Yatakiwa iwe hivyo, yani umjue mke wako mpaka kiasi hicho, bal izidi hapo. Hiyo si ni kumuona, si kuna simu leo. Wallahi, ukimjua mke wako nabra ya ile sauti yake anavyozungumza na wewe, utajua kwamba huyu leo hayuko sawa ama yuko sawa. Kuna sauti ya mapenzi, kuna sauti ya furaha, kuna sauti ya huzuni, kuna sauti ya hasira, na zote hizo utazijua baada ya miaka 5, kama wewe ni mume kweli umemjua mke wako. Mke hawezi kuwa perfect wala mume hawezi kuwa perfect. Kilichoko ni kila mmoja amsome mwenzake. Mke wako azungumza sana, yale mazungumzo yake mengi yazoee mpaka yawe kwako ni furaha. Siku akinyamaza, mke wangu ni mgonjwa leo, sisikii vizuri, manake mbona niuliza hivyo na kuona uko kimya leo. Yani iwe ile maneno yake kwako ni furaha, igeuke hivyo, yani kwa kuwa ushazoea. Lakini ukiwa utatafshika, mtakosana kila siku, huwezi. Kuna tabia nyingi, tabia hubadilika, tabia hubadilika, hizi adat huwezi ukazibadilisha, lakini kuna nyingine huchelewa, pengine mpaka afike miaka ya awe mtu mzima. Mtu anaweza kumjua hata mama yake mzazi alivyokuwa na sasa, aweza kumjua. Pengine mama yako zamani alikuwa ni mtu mkali, alipokuwa mtu mzima akawa sasa amebadilika. Au labda alipokuwa zamani ni mpole, lakini alipokuwa mzee akawa mkali. Ukikaa na mtu sana utamjua. Hata marafiki wanaume pia wakikaa pamoja waweza kujuana tabia.
Vipi ushindwe kumjua mke wako? Sasa kama maumbile yake hayo maneno mengi, wewe kutia dhiki ya nini? Mwache aseme tu. Msikilize, ukichoka mwambie mke wangu, nimekusikiliza sana lakini nimechoka. Wacha nijinyoshe kidogo, wewe endelea, mimi nitakusikiliza na huku nimelala. Manake ndio umempa attention, umezungumza, lakini mengine hayeshi. Kuna wanawake ukiingia nyumbani habari za usubuhi mpaka jioni ambazo za muhimu si za muhimu zote hataka kueleza. Ni wangu nilipotoka asubuhi, mama yangu alikuja hapa akanieleza kwamba kuna ule fulani wamjua alikuwa mpelekwa hospitali amelazwa na Abdurrahman, na kwenda madarasa naye kule naye akafukuzwa, na kuna napata habari jirani yangu pia ameanguka hapa. Alafu zile bajia za jana zilikuwa kwenye friji kule, yani mwanamke taratibu. Sasa wale wanaume ambao hawana subra huweza akatena vidole sasa masikioni. Uchoka. Labda akaenda akashtaki kwa mamangu, mniozesha nani yule mwanaume hanyamazi. Sasa itakiwavyo kama ushamzoea ni hivyo, mwambie wewe muitikie tu, akimwona nyama mwambie na nini tena nyingine na kitu gani? Yani mpaka ufanye ile ni kwako ni furaha, maana ni entertainment yani. Basi خلاص mtaishi vizuri. So ukimwona asemi kitu jua ni mgonjwa. Mwambie mke wangu bashuka kupeleka hospitali. Na nini kwa husemi? Hakuna raha ndugu zangu kama watu kuishi pamoja na wakajuana. Mkijuana tabia hakuna matatizo ya akhi. Kila mmoja amjue mwenzake tabia yake. Hilo ni jambo la tatu. Jambo la nne, alafu la mwisho ni la tano, sio? Jambo la nne, alhub, mapenzi. Na hii ni bahari ndefu. Kila mwanamke ataka apendwe. Kila mwanamke ataka apendwe. Na naweza kusema mwanamke mapenzi kwake ni kama chakula. Mtu akikosa chakula huwaje? Hawezi kuishi, sio? Mwanamke hawezi kuishi bila mapenzi. Na mwanamke mapenzi yake ni ya ukweli. Alivyoumbwa mwanamke hawezi kutemka kumwambia mume na kupenda ikiwa yeye hakupendi. Mwanamke hadanganyi kwenye mapenzi, tofauti na sisi. Sisi mapenzi yetu yaweza kuwa yana malengo ndani, yana malengo ya pesa, yana malengo ya mwili, yana malengo ya kijamii, yana malengo ya kisiasa pengine. Lakini mwanamke akipenda, mapenzi yake ni ikhlas lillahi na hayagawi. Ndio maumbile mwanamke. Sisi tunaweza kuyagawa mapenzi, ukapenda wake wanne, yeye ni wewe, ni wewe. Kwa hivyo yeye ataka mukabil, hufurahi ikiwa atapendwa kama vile yeye anavyopenda. Sasa shida huja hapa, wanaume wakitaka ku express mapenzi yao, Waarabu wanasema wakitaka kuabir, wanaume mara nyingi hupenda kuabir mapenzi yao kivitendo kuliko maneno, na wanawake huabir kwa maneno. Kwa hivyo yeye atakaamiliwe kama vile yeye alivyo. Amiliana na mke wako kama anavyoamiliana na wewe. So usione uzito wewe kumwambia maneno ya mapenzi mke wako. Lakini mke wangu nakupenda pia mimi, wewe nakufanyia hivi, nakufanyia hivi, nakufanyia. Unajua mwanamume yeye akili yake yuona kule kumnunulia furniture ni mapenzi, kule kumnunulia saa mapenzi, kule kumletea seti ya dhahabu, mke wangu ninakununulia seti ya dhahabu hii, lakini hamwambii kitu. Sasa maumbile ya mwanamke yeye aona bado, yeye ataka kuambiwa na kupenda. Mwanaume tujifundisheni kuambia wake zetu, hilo kwake ni kubwa kuliko kumpa saa. Maana ukimpa mke wako saa nzuri, zawadi ile, kisha ukanyamaza kimya, na ukimwandikia tu kikadi kizuri vile, ushakwambia nakupenda, siishi mimi bila wewe, manake maisha yangu bila wewe ni dhiki. Mahaba nilionayo kwako mimi, mpaka uwe na mimi ndio na mimi niishi vizuri. Nakupenda mke wangu. Basi ile kadi kwako huwa ina thamani zaidi kuliko ile jisaa lako. Sasa na wanaume sisi wengi mabubu, na hata kwenye kuomba msamaha wakikosana, utapata mwanamke ni mwepesi kuomba msamaha, wala nisamehe mume wangu, Ila wachache. Lakini wanaume hata msamaha wao wataka kwa vitendo. Yeye amemuudhi yule mwanamke na ajua kwa nimemuudhi mke wangu leo, basi akirudi nyumbani atakayekuomba msamaha aona uzito kwamba mke wangu nisamehe, mke wangu nataka twende tukale dina leo out. Dina za nini? Mwambie nisamehe. Huona dhiki mwanamume kutemka ile, kwa nitamwambiaje msamaha yule? Usione uzito Sheikh, nisamehe kitu gani? I'm sorry, forgive me, muje maaf kar do, mwambie nisamehe. Hakuna uzito wote. Na kama vile kwenye mapenzi, mwambie mara mia, mwambie wallahi, mwambie mara mia, mwambie tu nakupenda mimi, saa zote mwambie nakupenda. Yuwapenda, yuwafurahi kuambiwa hivyo. Ikiwa utaweza kufanya zaidi ya hapo, mtungie mashairi, msomee mashairi, mwimbie. Yote haya ni katika kujenga yale mapenzi. Mwanamke apenda kuambiwa au kujua kwamba yeye yuwapendwa kwa maneno au kwa vitendo. Na mapenzi, ndugu zangu, nasema huwa yakuwa na yafa pia, yani yadhuufika, yakuwa na vile vile yafifia. Sasa sisi kujaribu kutafuta zile njia za kukuza yale mapenzi. Mapenzi yakuzwa na nini? Maneno, maneno mazuri. Hata kama hujui kuandika au kupanga, azima ya watu. Kuna mshairi mmoja maneno yake mazuri kuhusu mke, azima shekhe, mwandikie. Unaye mtu shair, mwambie hebu niandikia na mimi mashairi mazuri kuhusu mke wangu leo nataka andika, peleka. Huambiwa innamal ilmu bitaallum wa innama sabru bitasabbur. Hata kama wewe si kila mwanamume labda ana kipaji hiko, sio? Lakini jifanye tu, jifanyishe, iga maneno ya watu, maneno mazuri mazuri, hawa wataka hivyo. Hii hupalilia yale, kama vile mti. Mti ukiacha kuutia maji si hufa, unyuzie maji. Na mapenzi ni hivyo hivyo, kwa maneno mazuri, kwa zawadi. Hajasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, tahadu tahabu, peaneni zawadi mtapendana. Wewe kama humpi mkeo zawadi utampa nani tena mwingine? Kila saa wewe ukiingia nyumbani usikose kitu mkononi, hata kitu kidogo, tuabir an hubbi, hata kunazi, mabuyu, chocolate, kitu kidogo tu. Wewe ona kitu kidogo, kwake kitu kikubwa sana. Yani usingenunua zawadi ila huko ulipokuwa wewe umemkumbuka, umemjali kwa vitendo. Ndio yaje hayo sasa. Mke wangu, twende leo out, twende tukalale mahali fulani leo, leo twende tukatembea mahali fulani, leo umefanya safari, yani vitendo. Leo nimekununulia hiki, onaje makocha yafika mwaka mzima na Mungu ametupa uwezo, tumpeleke fulani maskini, yeye mimi nitakutilia mengine hapa kwako. Yani vitu kama hivi, kama Mungu amekupa uwezo, haya yote ni katika mambo ya kuyafanya yale mapenzi yakuwe. Haya mambo ndiyo anayoyataka mwanamke kutoka kwa mwanamume. Mwambie mke wako, uhibbuk la tafsira indi lisabwati ufassiru madha wal hawa la yufassaru, nakupenda mke wangu, siwezi kutafsiri hata, yani siwezi kueleza yale mapenzi nilionayo mimi kwako, hayaelezeki yani kwa kupagawa kwangu na hawa mahaba. La tafsiri indi lisabwati, kisha ufassiru madha, ni tafsiri nini? Wal hawa la yufassaru, mapenzi utafsirika? Hayatafsiriki. Haya ndo maneno. Wewe yatoe Kiswahili, Kiarabu, kwa lugha unaojua anaoifahamu mkeo, mwambie. Hata ukawa bubu hujui kuzungumza, mfanyie hivi abir. Nukta yetu ya mwisho katika yale anayoyataka mwanamke kutoka kwa mwanamume ni al-ihtiram wa taqdir. Mwanamke ataka kuheshimiwa, Ajihisi naye ni mtu, umheshimu, umvalue, manake umqaddir. Kwa kweli baadhi ya wanaume hatuna tabia njema, tuna zile fikra za kuona mwanamke ni mtumwa. Kuna mmoja alioa, ikawa mahari ni yale mambo ya kinyumbani, yani mahari yake 200. Si watu waozana kama nimekuoa bwana kwa mahari 200 ya Kenya, na watu wakafurahi kaona mashallah mahari kidogo tu, sio? Wallahi kuna kisa cha mwanamume aliyeamiliana na mkewe kwa ubaya mpaka akimuita mwambie, wewe niliyekuoa kwa shilingi 200 njoo hapa. Mwanamke hataki kudharauliwa. Yaani wewe ukitaka kujua mwanamke kitu gani hapendi kwa mume ni madharau. Kwa nini wamdharau? Ana kwao kama vile ulivyo na kwenu, ana wazazi kama wewe ulivyo na wazazi, ni binadamu kama vile wewe mwanadamu. Unachokihitaji kwake, anachokihitaji kwako wewe wahitaji vile vile kwake. So why wewe umdharau? Kwa nini? So kuna kudharau kivitendo na kuna kudharau kimaneno pia. Kama hivyo sasa, umekosa majina yote ya kumuita mkeo. Wewe niliyekuoa kwa shilingi 200, mwanamke gani atakubali? Yaani ile hisani yake ya kukubali wewe kwa mahari ya shilingi 200 imekuwa ndio matusi. Na wanawake wako tofauti vile vile. Kuna wale ambao watavumilia kutaka kuhifadhi ndoa zao, watakuvumilia, atabaki. Lakini kuna wengine hawezi kukubali, na hata sheria yamruhusu mwanamume ikiwa yuamiliana naye kwa madharau, hana makosa, akaenda kwa kadhi, mimi huyu simtaki, hana makosa, hawezi kukubali. Ndiyo tabia yao wanawake, wapenda mwanamume atakaye mheshimu. Wewe vipi utamdharau mtu, kesho atakuwa mama ya watoto wako? Mwanamume huyu, mwanamke huyu amekuwa badali ya mama yule aliyokunyesha maziwa. Sasa wewe maziwa wanywa huko, hunywi tena kwa mamako. Unapokuwa mgonjwa, mama yako sasa alikuwa kukanda mwanangu na kukupa dawa, huyu ndiye anayekushughulikia kwa kukupa dawa na kukukanda na kukupaka mafuta. Ukisikia njaa kule, huyu ndiye anayekulisha kwa kuingia jikoni, akupikia, kutayarishia, kuletee ule na maji ya kuosha mkono, akuletee na kitambara na perfume kupaka mkononi, akuondoshee na vyombo aviosha vipange. Uzae watoto, wewe ujue ulijua kuweka mbegu tu, ale mimba yake ile kwa mateso yote, azae, amshughulikie yule mtoto na kando na nyumba na mengine mengi, kisha yani uje umdharau tu. Umekosa fadhila, umekosa na hisani. Mfano wako ni punda. Mwanamume sampuli hii mfano wake ni punda, afadhali punda asiyetambua ile ihsani ya yule mwanamke. Sisi tuambiwa hata tukiachana, Mwenyezi Mungu asema wala tansawul fadla bainakum, hata kama kuna sababu za kwa hamkuweza kuishi pamoja, mmeachana, mko mbali mbali, lakini kumbukeni zile hisani na fadhila mliokuwa nazo baina yenu. Takuwaje mke wako shekhe wa mdharau namna hiyo, kwa maneno mabaya, kwa vitendo? Wengine hudharau wake zao hata mbele za watu. Yeye ataleta wageni nyumbani, ataka wale wageni wote wamjue yeye nani pale nyumbani. Wewe mwanamke utamhitaji mke wako wewe mwanamke shekhe mbele za watu bwana. Wewe mwanamke lete soda hapa. Ni joma, ni zuka hili. Yeye ona ni wanaume, maana atakuwathibitishia wale kwamba yeye ni rajalo, anasema simba mimi nyumbani. Ni upumbavu, simba gani? Mimi kama ni mimi shekhe, mwanaume sampulio shekhe, namchukua binti yangu shekhe, harudi tena wallahi. Binti nimlee vizuri kwa mahaba na mapenzi na nini, kisha nimpeleke kwa joma hili, niingie nyumbani nishtukie tu huyu, baba twende zetu, tufanye nini hapa? Sasa Sheikh Yusuf umekuwa mkali, atakufanya sulhu. Kama haikufanyika suluhu, mwanamke hadharauliwi bwana. Mwanamke atakapewa heshima yake, tukadir, yani umpe ile value yake, uappreciate yale anakufanyia, hata kama ana kasoro. Sikilizeni mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, asema la yakrahu mu'minun mu'mina, haifai mu'min mwanamume kumchukia mwanamke kwa jambo la makosa. Kwa nini? Kwa sababu ikiwa atachukia jambo atapenda jambo. Bimaana wewe usimchukie mkeo kwa sababu ana ila fulani. Kama utamchukia kwa hilo utampenda kwa mengi. So haifai umchukie mkeo kwa sababu ana kasoro zake. Ana mazuri mengi ya kufanyia, lazima uappreciate kwenye yale mazuri anayokufanyia na umshukuru. Man la yashkuru an-nas la yashkuru Allah. Yeye ndiye anayekubeba, ndiye anayekuwa na hamu na wewe, ndiye anayekufulia, ndiye anayekupikia, ndiye anayekufanyia mambo mengi. Alafu baada yake wewe unakuja unamdharau na unamfanya si lolote si chochote. Ndugu zangu, yatakiwa umqaddir mpaka yeye ahisi kuwa yeye ndiye anayependwa zaidi na wewe kuliko mtu yoyote mwingine. Ukiweza kumfikisha mke wako hapo ahisi kwamba wewe unavyompenda yeye, basi hakuna mwingine anayependa zaidi yake, kulingana na ile takdiri unaompa. Na itakuwa vizuri zaidi ile heshima yako isiwe kwake yeye peke yake, kwake na familia yake pia. Unawajali, unawaheshimu, na ndio maana ya kujenga ile usra, kuliko kuwa wewe utamdharau mpaka familia yake mbele za watu wake wamdharau. Wallahi hakuna mwanamke anayependa mwanamume sampuli hiyo. Siku moja Amr ibn al-As aliingia kwenye kikao, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba akizungumza na wao. Basi yule alipoingia Mtume alikata mazungumzo. Ahlan, karibu bwana fulani, akamkaribisha, manake akamuonyesha kwamba ana hitimam sana na yeye, manake hiyo ndio heshima, alivalue ile daraja yake na heshima yake. Amr ibn al-As alikuwa shasilimu hapo. Lile jambo yule Amr ibn al-As akaona Mtume yuanipenda sana, maanake hajawahi kuona Mtume akimfanyia mtu hivi kama vile alivyomfanyia yeye. Akili yake akamwambia haya ni mapenzi ya hali ya juu. Na hivi ndivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akiamiliana na masahaba zake. Mtume alikuwa ni mtu mutawadhi, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Sasa lile jambo likampelekea yeye kutaka kuuliza. Basi akamwambia Mtume sallam, akamwambia ya Rasulullah, man ahabbu an-nas ilaik, akitarajia ataambiwa ni wewe. Yani akamwambia ya Rasulullah, nani unayempenda zaidi wewe? Kikweli kilichomtuma yeye kuuliza kulingana na yale aliyoyaona, aliona Mtume akamwambia mimi nakupenda wewe. Basi Mtume akamwambia Aisha. Akamwambia Aisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam yuadhihirisha mapenzi yake kwa Aisha mbele za watu. Hakuna cha kwa ni mtume, ni aibu, nitasemaje? Ah, nampenda Aisha bwana, ndio kipenzi changu mimi. Na Mtume sallam alivyompenda Aisha, alimpenda Aisha akakadiri na mpaka watu wake wote. Na alivyompenda Khadija, alimpenda Khadija na watu wake wote. Mpaka alipokufa Khadija, Mtume hakuacha mawasiliano yake na wale watu wa Khadija kuwapelekea mazawadi. Hii ndio takdir tunaoizungumzia hapa, na mwanamke anapenda mwanamume sampuli hii. Niendelee na kisa cha Amr ibn al-As ama nikomee hapa? Maana Amr ibn al-As aliendelea akamwambia, kisha nani ya Rasulullah? Maana aliona kama sio number 1 atakuwa number 2. Mtume akamwambia babake Aisha, manake Abu Bakar. Akamwambia kisha, akamwambia kisha Umar, akamwambia kisha, akamwambia Uthman, akamwambia kisha, akamwambia Ali. Amr ibn al-As mwenyewe asema sikuendelea, nilihofia nisiwe wa mwisho. Lakini kilichomfanya nini ni ile Mtume namna gani alivyomheshimu. Kitu nilichotaka tu hapa ni kutaka kueleza jinsi gani wanawake wanavyompenda mtu anayewakadir na kuheshimu, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anamheshimu Anaheshimu wake zake wote kwa jumla. Huo ni mfano mmoja tu tumeutoa kwa Nana Aisha, lakini ukimsoma Mtume sallam alivyokuwa na Hafsa, alivyokuwa na Zainab, alivyokuwa na Ummu Salama. Unajua Mtume alipigishwa magoti, shekhe akanyolewa wakati wa Sulh al-Hudaybiyah. Watu waambiwa hakuna watu na wanyoe, tutarudi zetu, hatuendi tena kule, baada ile sulhu iliyofanywa na watu wakawa, shekhe, sisi hatuwezi bwana, sisi nyoeni, kila mmoja kama wavutavuta, manake itakuwaje ya Rasulullah? Likamtia hamu Mtume sana yule jambo, basi akarudi nyumbani hana raha. Umu Salama anamwambia nini? Mimi naona ufanya mambo makubwa ya Rasulullah, njoo kunyoe hapa, keti. Akampiga upara wake, akamnyoa vizuri kipara, akamwambia haya, toka sasa. Alipotoka watu wote wakanyoa wenyewe, akamwambia haya, yankwishi. Ulikuwa huna haja ya kutaka kuwapiga kelele, hawa ni watu wako kwenye uzito kweli, ndio, lakini wewe angalia umefanya, na huu ulikuwa ni ushauri wa Ummu Salama. Ni heshima, si heshima? Ihtiram kiasi gani mtume wa Mungu amsikiliza mke wake? Hata mwambie mke wako, ataniambia nini mimi? Nyinyi ni watu wa jikoni tu, hii kazi yenu kulea bwana, ni mtupikie basi na nini, utanileteaje habari zina? Yani hivyo yani. Mwanamke shekhe aweza kupa fikra bwana, akakuokoa kwenye maisha yako. Kwa hiyo tusiwadharau wake zetu. Jumla ya yale anayoyataka Hawa kutoka kwa Adam, moja ni hili: mwanamke apenda mwanamume mwenye kumqaddir na kumvalue na kumheshimu na kumweka daraja yake. Mwenyezi Mungu atujalie kwa haya mengi tuliyozungumza leo, min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na nina imani tumeweza kujipima sisi na kujijua tuko wapi kwenye haya, na nina imani kwamba ikiwa tulijikosa kwenye baadhi ya mambo, tukirudi majumbani leo tutaanza kurekebisha, tuweze sisi kujenga ile alaka yetu na kutengeneza nyumba yetu, hatimaye kuwa ni nyumba yenye furaha na yenye sakina na yenye mapenzi na uwiano na mahaba. Na yote hayo ni baada pia vile vile kurudi kwa Mwenyezi Mungu na kuomba Mwenyezi Mungu aweze kutukubalia. Nafikiri hapa huwa kuna maswali, na maswali haya huwa nauliza mimi huwa ndio nauliza nyinyi munijibu, kisha anayejibu huwa yuwapewa zawadi. Nafikiri hapa kuna maswali matatu. Tayeb, swali la kwanza, kuna aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kuwa la sisi kuumbiwa wanawake ni katika jumla ya alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nataka atakayeweza kunisomea hii aya mwanzo wake mpaka mwisho wake. Naam. Amenyosha mkono mwanzo, amerudi nyuma. Haya, amenyosha mkono wa pili ni yule hapa. Huyo ametanazal. Ama utasoma? Umenyosha mkono mwanzo kisha ukasema hivi. Utasoma ama? A'udhu billahi minash shaitani rajim.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع.
Akhtat. Haya, mpe mwingine. Hiyo aya yafanana lakini sivyo inavyokwenda hivyo. Mpe huyo wa nyuma, huyo wa nyuma hapo.
السلام عليكم.
Wa alaykum salam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Sadaqa Allahu al-azim. Jazakallahu khair. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan Litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Tayib, swali ya pili. Sasa swali ya pili mtaisikiliza mwanzo ama mwanzo tumtafute mtu anyoshe mkono? Nani atakayejibu swali ya pili? Na huu ndio uhodari. Nani atakayejibu swali ya pili? Shukran, jazakallah khair. Sasa huyu sisi hatumuulizi, tutampa zawadi tu. Unajua kwa sababu gani? Huyu ni jari. Watu kama hawa ndio wanaofaulu na peponi wataingia mwanzo. Maana saa nyingine nani atajibu swali ya pili? Watu wote waogopa kuonyesha mkono kwa sababu hawajajua swali, lakini yeye amenyosha mkono. Hii inaitwa mubadara fil khair. Kwa hivyo ile kufanya hivi yenyewe stahiki zawadi. Sasa nikuulize au nisikuulize? Ukijibu utapata na hii ama yatosha hiyo? Ukijibu utapata na hii, lakini usipojibu na hiyo pia nitakupokonya. Tayeb, swali ya tatu. Safari hii nitauliza nani ya? Lakini nitamuuliza. Haya, anyoshe mkono ambaye yuko tayari kuulizwa. Usiogope, nyosha mkono. Nyosha mkono hivi. Haya, simama. Haya. Swali yetu ni hivi. Jumla ya matano tuliyozungumza, tutajie matatu biikhtisar, kwa ufupi. Mwanamke ataka nini kutoka kwa mumewe? Sema ataka hili na hili na hili, matatu.
Yataka kuamiliana kama ni msichana. Yataka
Yataka aamiliwe kama yeye ni mwanamke, ni msichana manake. Kuna watu wanawake wakuu hawakuoa wasichana. Moja.
Yataka mapenzi.
Mwanamke ataka mapenzi kutoka kwa mumewe, apendwe yani. Tayib, tatu,
Mwanamke wataka aheshimiwe.
ataka aheshimiwe. Jazakillahu khairan. Nafikiri tumemaliza maswali yetu ya leo, na napongeza Masjid Yusuf kwa hii style yao na mfumo huu wa kuwa na maswali mwisho na kutoa zawadi kwa ajili ya kushajiisha wasikilizaji, na sijui watakuwa na mpango gani mustakbal kuhusu wale wanaojibu labda online, manake wakati wa Ramadhani nakumbuka watu wengi walisema online kwamba kwa nini sisi pia huku twajibu bwana hatupati zawadi. Sasa hapo sijui hao tutawajibu nini, lakini hili la kwamba kwenye huu muhadhara na wastahiki zawadi, manake wenye ma online wale wenyewe wako majumbani mwao, sio? Lakini hawa wamejitokeza wakaja ndani ya msikiti, wengine kutoka huko kutoka huko wakakaa hapa. Kwa hivyo naona hata haki nafikiri kwanza huo ni ule wa karibu, sio kabla ya mbali. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa hili. Mwenyezi Mungu awajaze kheri, na msikiti huu uwe ni mfano kwa misikiti mingine yote kuweza kuharakisha manake na kuweka nishati katika msikiti kwa ajili ya vijana wetu na jamii yetu wapate kuelimika. Na nyote mliohudhuria kwenye muhadhara, jazakumullah khair. Msichoke kuhudhuria vikao kama hivi. Bila shaka kama hutopata jipya utakumbushwa uliokuwa umeyasahau na utakuwa miongoni mwa wale waliokaa kwenye vikao vya baraka. Na Mwenyezi Mungu atawajaza khair inshallah.
Kuna swali kidogo kusema.
Sallallahu. Naam.
Kuna mtu anauliza swali hapo kidogo atakujibiwa.
Naam. Ameuliza. Tayeb. Mwanamke aliolewa huenda kazini na lazima ajipambe na manukato. Bwana akimwambia aende kazini lakini usijipambe huwa hasikii. Je, afanye nini? Huyu mwanamke ni nashiza, yani ni mwanamke aliyeasi, kwa sababu hili la kuwa mwanamke hatakiwi kujipamba na kujipaka manukato ama mafuta mazuri, hili limekatazwa na dini, limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwanamke yoyote atakayejipaka mafuta mazuri kisha akatoka akasikizwa huko na wanaume, basi narudi akaoge, amezini. Wanasema hili ni ogo Maanake kufananishwa na zinaa, bi maana arudi akaoge kama vile anavooga janaba, maanake atoe ile harufu yote na amepata madhambi. Sasa ni wajibu wa mume kumkataza mke wake anapotaka kufanya hivyo, na ni haki yake mume yule mke kumtii juu ya hilo na asifanye hivyo. Kama yeye amekubaliwa kwanza kwenda kazini, ashukuru kuwa amepata mume muelewa. Kuna waume wengine hawataka kufahamu, hata kama wewe mwalimu kwenda kusomesha Qur'ani, hutoki wewe kama jela ndani ya nyumba, lakini shukuru kwamba amepata mume muelewa na akampa nafasi, kwa sababu mwanamke kwenda kufanya kazi hakuna makosa ikiwa atakwenda kwa nidhamu zake na mipaka yake ataichunga. Asijipambe kama hivyo sasa, asijipake mafuta mazuri, asiwe mwenye kukaa faragha na wanaume. Yote hayo yakipatikaniwa mwanamke na kazi yenyewe ni kazi ya halali, basi hakuna makosa kwa ruhusa ya mume wake. Lakini pale mume anapomkataza azingatie, kwa sababu yule mume amemkataza jambo ambalo kisheria hafai yeye kulifanya. Na ikiwa mume atakubali mke wake atoke na mafuta mazuri, basi huyo mwanamume pia amefanya madhambi. Na ni udayuthi kukubali mke wako atoke na mapambo aende akaonekaniwe au asikike, watu wanuse harufu yake nzuri na maajanib kule nje. Sasa hukumu ya mwanamke huyu ameasi. Sasa kilichobaki hapa ni kufanyiwa nasaha, manake ampe mawaidha, atumie mbinu zingine za kumgura mpaka aweze kurudi katika hali yake ya sawa, na ikizidi sana hata muitie family, watu wake waitwe, wakalishwe chini, aelezwe jambo kama hili ili Mwenyezi Mungu apate kuleta suluhu. Lakini hukumu ni kwamba huyu mwanamke hapa kafanya makosa. Wallahu a'lam. Naam.
Langu si swali.
Naam.
Katika yale mambo matano aliyozungumza, cha ajabu chenyewe sisi Waislamu ndio tumefundishwa katika mafundisho yetu na Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ambao yako, lakini utaona watu ambao wa magharibi yote matano aliyotaja ndio wanaoyafanya.
Naam. Allahumma salli wa sallam alayhi.
Nitakupa mfano wa jambo moja tu.
Tayeb.
Mimi nina gari yangu, naandikwa kazi, lakini bosi nitamfungulia mlango, lakini atakapokuwa ingia mke wangu nitamwata mwenyewe, hata sishughuliki. Mwata, wewe funga mlango vizuri, hata sishughuliki.
Na akifunga kwa nguvu utamtukana.
Na akitoka nitamtukana, nitampigia kelele.
Wafikiri ni nyumba ya babako hii?
Ya utaiharibu gari, sisi gereji.
Tayaribu gari, shamba. Kama kwena kuna magari nini?
Lakini sijaona siku ya kweli mtu akamfungulia mkewe mlango, akamwacha akakaa, akafunga belti, akachukua mlango akaufunga, akarejea kwa driver, akaendesha gari yake. Sijayaona hayo. Lakini kwa wenzetu ambao magharibi yatokea sana.
Mimi siwezi kukupinga. Unajua kukubali haki na ukweli ni fadhila, hata kama haki ile imetoka kwa wasiokuwa sisi. Mgala mponde na haki yake umpe. Sisi tusema wale ni makafiri, ndio sema si Waislamu, sio? Lakini walionayo mazuri pia tusijifanye hatuyaoni, eti kwa kuwa wale makafiri bwana, tusifananishe na wale sisi. Ndio, lakini yale ambayo ndio aliyoyaeleza Mtume sallam kwao yapo. Sasa mimi niwaulize, wangapi leo wameathirika na misalsalati hizi, love story hizi? Watu wazitoka kwenye sinema za Kihindi bwana, tusemeni ukweli akhi. Hata kama wale si ukweli, ni acting, sio wao hu act tu, lakini ndio inaoathiri watu. Mambo ya kizungu yale, mambo ya Kihindi yale, lakini ndio mambo ambayo akiyafanya Mtume, wewe hujaambiwa uyafanye barabarani, mfanyie mke wako chumbani, hufanyi wewe. Lakini hayo yote tuyaona. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaka kumpandisha Hafsa ngamia au farasi, Mtume alipiga magoti na Hafsa akakanyaga paja la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani zipo njia za kuweza kumpandisha kisampuli nyingine, lakini kupiga magoti Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani takdir na hishma na ihtiram, sivyo? Kama tunavyoona hao unavyosema wewe sasa, mtu anataka kumvesha mkewe pete, piga na magoti sasa akamwonyesha I love you. Sisi tukao huku tamana mambo ya kizungu, mambo ya mchume hao, sisi hatuyafanyi. Kwa hivyo mimi siwezi kukupinga Sheikh, ni kweli ihtiramu hao jamaa twaiona, ijapo na mabaya yao mengi yapo pia, manake wao wamechukua baadhi ya vitu vizuri kwenye mengi ya Uislamu, wako kinyume na Uislamu vile wanavyotaka, lakini baadhi ya mazuri wanayo na hatuwezi kuwapunja hiyo haki. Tutasema kweli hayo wanayo, kama mtu kumfungulia mkewe mlango na nini, ni kweli huyapati hayo Sheikh.
Ati uende mke wako mfungulie mlango aingie, asalala. Takuwa tumefika mbali. Kwa hivyo ni kweli jamani, tujitahidi sisi. Sisi ndio wa kwanza twafaa sisi kuiga yale ya Mtume na kuyaleta kwenye maisha na kuwaonyesha wengine kwamba hayo yote nyinyi mnaoyaona kwengine ni yetu. Ndivyo alivyokuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la tada' fina shaqiyan wala mahruma. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.